Ni press conference kuelekea mechi ya dabi. Tunaye hapa of course assistant coach Suleiman Matola wa Simba Sports Club akizungumzia juu ya mchezo huu, akieleza kwamba wachezaji takriban asilimia 95 wako fiti, wachezaji wachache tu ambao wanaonekana wako na majeraha, mchezaji Che Fondoh Malone, mchezaji of course Moussa Camara, golikipa namba 1 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kitakachokwenda kuipigania, kitakachokwenda kumenyana na Young Africans. Na hii ni si kwa bahati mbaya, ni kutokana na of course majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Azam Football Club, match ambayo ilitamatika kwa sare ya goli 2-2. Of course ameeleza pia wachezaji ambao wako fiti ni kwamba wako fiti kuweza kupigania points tatu. Ni mechi ambayo wanafahamu ujio wa ubora wa watani zao, hao tunawazungumzia Young Africans, wanatambua ubora, wanatambua vitu vingi sana. Of course ni mechi ambayo inakwenda kuwa ni very decisive important match kwa namna moja ama nyingine, na benchi la ufundi lina kila sababu ya kuweza kuwajibika kwa asilimia nyingi zote kuweza kuhakikisha mechi inamalizika kabla hata kipindi cha pili, kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafight, wana wachezaji wazuri ambao wanaweza wakapigania of course points tatu na zikapatikana kwa of course ufanisi wa hali ya juu sana. Simba inakwenda kuwa kama the second team, inakwenda kuwa timu namba 2 kulingana na ubora wa Young Africans, timu ambayo inacheza kwa mipango. Yani tukizungumzia kucheza kwa mipango, Simba wanaweza kuitrack Young Africans. Simba wanaweza wakaitrack Young Africans wakahakikisha wanaziba mianya, wanaziba nafasi, na wao pia wakawa wanatengeneza nafasi kupitia wachezaji wao ambao wana ubunifu wa kiwango cha juu sana. Tunatambua juu ya uwezo wa wachezaji wa Young Africans, performance yao, na this time around tukizungumzia performance ya kikosi cha Simba ni